Kante, naomba tuende mjini. Kuna sehemu nataka nikupeleke uone, kuna surprise nimeiandaa.
Kitu gani iko Tania? Unataka kunionyesha? Eh?
We twende kwanza ukakione, alafu ndo utajua ni nini. Sawa? Haya, twende tukapande gari.
Haya, poa.
Usishangae Kante, hapa ndo ambapo nimetaka kukuleta. Unapaona hapa? Hapa nimefungua kwa ajili yako. Kama mazingira unavyoyaona, kila kitu kipo tayari kwa ajili ya kazi. So Kante, utakuwa hapa kwa ajili ya kujiingizia 200 300 za kujikimu. Afu si unajua tena sasa hivi unaenda kuwa baba. Kwa hiyo nikaona nikutafutie kitu cha kufanya, kwa sababu uwezo wa kutafuta vitu vingine ninavyo, lakini we kama mwanaume unatakiwa uwe na kitega uchumi chako. Nikaona bora nikufungulie hapa Kante, na imani utafurahi.
Tania, da, asante sana. Nakushukuru sana. Una moyo wa pekee yako sana. Mungu azidi kukubariki. Pia nitaelekeza nguvu zangu zote hapa. Nitafanya kazi kwa bidii ili nije nimlee mwanangu. Yaani nashukuru sana, sina neno lingine la kusema zaidi ya hilo.
Nafurahi kusikia hivyo Kante, nashukuru sana. Na nimefanya haya yote kwa sababu tu ya mapenzi yangu kwako Kante. Naomba unielewe. Yaani nataka mwanangu aje kuwa na baba bora, baba ambaye anaweza kutekeleza majukumu yake, ambapo kipindi hicho labda mimi sina, wewe unaweza kutekeleza majukumu yako kwa hivi hivi tunavyoanza kidogo kidogo. Sawa Kante?
Nashukuru sana, asante sana Tania. Yaani huwezi amini, kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Kila nikitafakari nitakutunza vipi wewe na huyo mtoto ambaye anakuja kuzaliwa saizi. Akili kwa inagoma kabisa. Yaani asante sana kwa kujali. Asante sana.
Sawa Kante, sasa utaanza leo kazi au ni kesho?
Yaani ni leo leo, wala siondoki. Sijui nije kesho, Nitaanza leo mama.
Hapana. Sawa, basi nikuache. Mimi naelekea kazini. Kuhusu bei na kila kitu, kuna kitabu hapo mezani. Kina kila kitu, maelekezo yote, bei za bidhaa, kila kitu. Sawa Kante, baadaye basi.
Haya mama, uwe na kazi njema.
Umeniita mama? Haya, baadaye basi, ngoja niondoke.
Kwa heri Tania.
Hivi Ruvu, unielewi nini naongea? Eh? Nimesema jamani, mimi sihitaji kuolewa saa hizi. Naomba unielewe basi. Eh? Afu ujue kama mimi na mtoto mdogo. Mtoto wangu bado mdogo. Bado anataka malezi kabisa ya mama. Sitaki stress mimi za ajabu ajabu. Sawa? Nataka mpaka mwanangu ajitambue ndo nipate kuolewa. Nishakueleza mara nyingi sana, lakini naona kama unielewi vile. Unataka nini zaidi? Eh?
Monica, mimi nakupenda Monica. Niko tayari kukulea wewe na mtoto wako. Sitajali bado mdogo au watu wataongea nini. Mimi niko tayari kwa kila kitu, kukutunza wewe pamoja na mtoto wako. Naomba unielewe Monica. Eh? Nakupenda sana. Nasikia mmeo arudi tena. Eh, amekutelekeza. Mimi niko tayari kukulinda, kukutunza. Monica, emfikiria basi.
Aliyekupa taarifa kwamba mume wangu harudi ni nani? Hichi kijiji nimekivulia kofia jamani. Sasa sikia. Jibu langu ni lile lile. Naomba unielewe. Sihitaji kuolewa kwa sasa mpaka mwanangu atakapokuwa amejitambua. Kama utaweza naomba tu nisubiri. Ila kwa sasa hivi hapana. Nimemaliza, naomba niondoke.
Mama Naomi, naomba nifikirie Mama Naomi. Eh?
Mimi sitakupotezea muda wako na wala sitakuchezea Mama Naomi. Mimi sio Kante Mama Naomi. Naomba unielewe.
Kwa hiyo Kante ndio umeona wa kumlinganisha na wewe hapa, si ndio? Naomba nikafikirie ndo nitakupa majibu, ila kwa sasa sitaweza. Sina jibu la kukupa.
Sawa Monica, mimi nakusubiria wewe. Naomba jibu utakalokuja liwe zuri Monica, lisinivunje moyo. Nakupenda sana.
Haya, poa. Baadaye. Za kazi, biashara umeionaje?
Mungu anasaidia. Mambo yanaenda vizuri. Japo ni siku ya kwanza, lakini nimeona mwanga.
Oh, hongera sana. Ila Kante, naomba nikuulize swali. Naomba usinifikirie vibaya lakini.
Uliza tu Tania, uliza.
Kante, naomba tuanzishe familia mimi na wewe. Nimekupenda sana, nimetokea kukupenda sana. Usione vyote nafanya hivi, ni upendo tu wangu kwako. Tafadhali. Unaweza kuanzisha familia na mimi?
Tania, mbona swali lako gumu sana?
Ndio maana nimetanguliza samahani na usinifikirie vibaya Kante. Tafadhali, naomba kafikiria vizuri. Sawa, ujauzito wetu umepatikana ni kwa njia ambazo sio nzuri. Ila Kante, emfikiria. Kuanzisha familia ni jambo zuri sana. Na especially yani tushaanza hivi mwanzo, mimba inakuwa, itahitajika baba na mama. Kante, tafadhali fikiria tena. Nakuhitaji. Nina kila kitu lakini nimekosa tu upendo. Tafadhali naomba unipende Kante. Niko tayari kufanya chochote unachotaka. Ili tuanzishe familia mimi na wewe. Tafadhali nakuomba sana.
Usijali Tania, nitafikiria swala lako na nitakupa majibu.
Nitashukuru sana Kante, nitashukuru. Naomba ukafikirie vizuri. Ha? Mimi sina nia mbaya kabisa. Ni jambo zuri hili Kante. Sawa. Haya, nikutakia usiku mwema. Mimi naenda kulala. Afu nimesahau, nimekuja na ile simu yako. Kwa nitakupatia alafu ili tuweze kuendelea kuwasiliana, kwa sababu si unajua tena pale kazini, dukani kwako, kama kitu kimepungua hivi itabidi unipe taarifa. Kwa nitakupa simu. Ngoja tena nikaichukua sasa hivi nikuletee. Sawa?
Haya Tania. Afadhali nimepata simu. Nimpigie mke wangu. Atakuwa amelalamika sana. Halo mke wangu. Monica, za siku.
Mwanampotevu, huko salama tu, sijui wewe uko mjini. Mnaendeleaje na matanuzi?
Hakuna matanuzi huku mke wangu. Nimekukumbuka sana. Unaendeleaje wewe na mtoto?
Mtoto? Mtoto yupi? Mimi na wewe tuna mtoto toka lini? Eh? Sikia tu nikwambie Kante. Mimi nachoona wewe endelea tu na maisha yako huko mjini. Yaani huku kijijini mimi na mwanangu, yani hatukuhusu kabisa. Huo ni uamuzi mzuri sana ambao nimekupa uchague. Sawa? Mimi na mwanangu tuache. Tutaishi vile ambavyo tunaweza. Na sio kukutegemea wewe. Wewe endelea na maisha yako kwa mjini. Sawa babangu? Upate kazi usipate, upate maisha usipate, ni juu yako. Mimi wala hata havinihusu. Nimeamua sasa nikae mimi na mwanangu tu. Wewe endelea na maisha yako. Sikuhitaji katika maisha yangu tena.
We Monica, kwa nini unasema hivyo? Eh? Kwa nini unaongea maneno hayo? Huyo mtoto na maana sio wa kwangu au? Hebu acha mambo yako basi. Mimi huku juu nimepatwa na nini? Eh? Unakaa tu una panic, una panic ovyo kwa nini? Unajua nimepitia shida gani mpaka nimepata hii simu saizi? Hebu usiwaze hivyo mke wangu, tafadhali.
Yalokusibu ni ya kwako mwenyewe, utajua nayo mwenyewe. Mimi hata hayanihusu. Umepata si shida gani?
Ni wewe. Na mimi uamuzi wangu ndio huo. Mama yako pia nishamweleza. Kwa hiyo hakuna kinachonifunga. Kama utanipa hiyo talaka nipe, kama hautanipa nitajipea mwenyewe. Yaani hiyo kimya kimya hiyo. Sawa? Naomba tuachane kwa amani. Sawa eh? Sitaki tena migogoro na wewe, kukufuatilia fuatilia nyuma nyuma, oh hela ya mtoto sijui na nini. Mwanangu atakuwa na atasoma. Sawa Kante? Kwa heri.
Kapatwa na nini mke wangu? Nitafanya nini sasa? Itabidi nimshirikishe mama, labda hata ongee naye. Monica nampenda sana,